Katika hapo kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Mimi niko na Mzaramo, tuyapate mawili matatu ambayo ameyaona ndani ya dakika 90. Bwana uko poa lakini ndugu yangu.
Niko poa. Niko poa, niko vizuri.
Jino mimi. Jino la 30, 31, 32. Furaha hii ya namna gani hasa?
Furaha hii kwanza kubwa ukizingatia jana tumetoka kuchukua ile hela yetu ya bonanza lilofanyika Mwembe Yanga pale kuelekea.
Aha.
Kwa hiyo jana tumepata kwenye tawi langu nguvu ya Simba asilia, tumeweka mfukoni, nimekabidhiwa jana na viongozi wa idara ya habari na michezo kina Ahmed Ali.
Ah ah.
Basi tumefarijika. Kwa hiyo lakini leo tumekuja kwa Mkapa, tumekuja kuburudika. Tumekuja tumeburudika kweli kweli. Tumeona soka safi, vitorojolo, upishi mwingi.
Ah ah.
Kila mtu mguu wake kauonyesha thamani ya mguu wake. Kila mtu anapika, yani kama unakanga sambusa, unakanga sausage, unachoma mishikaki. Yani watu walikuwa wanafurahi. Na hakika kabisa mashabiki waliokaa nyumbani wamekuwa miongoni wenye kupata hasara.
Aha. Eh?
Minal khasirina.
Eh?
Wamekuwa miongoni mwa wenye kupata hasara. Burudani tulioiona hapa leo haijawahi kutokea.
Eh.
Naamini kukaa kuangalia kwenye TV wamepata hasara. Kwa hiyo tunaendelea kuiunga mkono timu yetu. Naamini kabisa, nimeona kocha Matola leo kafanya rotation kubwa. Tumemuona Morris Abraham, kumbe yule kila akipata chance mguu wake ukiwa mita moja anapiga.
Eh?
Tumemuona umemuona Deo Maema akizunguka pale ndani ndani.
Eh? Eh.
Kwa hiyo kila mchezaji leo na surprise kubwa kabisa. Tulitaka afungue kurasa. So leo kafungua ukurasa na amefurahi kweli kuhakikisha anafungua dimba.
Eh.
Mechi ya kwanza ya ligi anafungua. Basi inayokuja nadhani kutakuwa na uwepesi zaidi, maana kulikuwa kuzito, akafunga kwenye sehemu ngumu, lakini akaja sasa akawa tayari amekuwa na confidence, ukaona anachukua mpira, lakini kimwanzo kiukweli alikuwa kila akichukua mpira hamna kitu, akichukua anapoteza. Lakini baadaye akazidi akatuliza akili, tukawa tunamuona anachukua anawachukua kama Ahoua vile anavyowachukua Ahoua, si unaona akipata anawachukua anaingia.
Ah ah. Eh.
Elia Mpanzu kibisa wala akipata anawachukua anaingia.
Aha.
Kwa hiyo leo hii wana Simba tulikuwa tunatamani ule mpira at least ingeongezwa dakika 15. Tulikuwa hatujatosheka.
Eh?
Ndugu yangu kakangu Majapa hapa alikuwa anakaa ananiambia, Mzaramo, kwa nini huu mpira uishe saa hizi? Sisi tumekuja kuangalia burudani bwana, hii burudani nzuri. Nikamwambia ndio itafanyaje?
Eh.
Ndio dakika zishatimia. Lakini kiukweli sasa hivi mwana Simba aliotoka humu kwenye hili dimba la Benjamin Mkapa anatamani kumuona tena kesho kutwa tunaingia uwanjani kabla ya ile mechi ya kimataifa.
Bwana, mmeanza mchezo wenu wa kwanza na ushindi mnono wa goli 3. Pengine hii inatoa taswira ya namna gani hasa kwa msimu huu ambao mmeenda kuanza?
Msimu huu utakuwa mgumu. Hiyo niseme tu, timu zimejiandaa, alafu nadhani Lengapulila itakuwa hakuna msimu huu.
Anafanya mahojiano kama
Nda?
Nimemuona
unasikia hapa, ngoja akimaliza nitakupigia alafu msalimie.
jana hapa akicheza Pamba Jiji wakati ana kile kibakuli kwenye jezi yake, nimeona pale balaa likifanyika.
Mzaramo ukae.
Eh.
Mzaramo yule muone.
Niliwaona pale kina Najimu wakigusa wanaondoka, wachezaji wana fitness na pale ndo hawajafanya mazoezi jana yake, lakini walikuja wako vizuri, physique safi, wamejaribu kwenda kushindana.
Eh?
Ndio maana ukaona yale maneno yanaendelea endelea. Wakikaa mbele ya kamera hawasemi, lakini wakikaa nyuma ya kamera wanasema kocha hajui kupanga kikosi. Huyu kocha huyu sidhani kama Ijumaa tatu zitafika.
Eh. Eh?
Hatutaswali naye huyu swala ya Ijumaa tatu.
Eh.
Ala haula wala haula wala quwata. Hatuwezi kufika. Kwa hiyo maneno maneno.
Eh.
Kwa hiyo ule uzito wanauona nadhani ile Ijumaa tatu kama kutakuwa kwenye ligi tena wanacheza mechi tatu kabla mechi tatu zaidi kabla ya Ijumaa tatu, basi lolote linaweza kutokea, tunaweza asiwe mwenzetu.
Eh.
Lakini sisi kiukweli kabisa tumeenjoy football na tumeenjoy klabu yetu, wachezaji mmoja mmoja walikuwa wazuri, basi tumefurahi soka.
Bwana, miongoni mwa kauli ambazo amezizungumza msemaji wa Pamba Jiji hapo jana, alisema ni kweli wamefungwa, lakini tuambie Young Africans watafute kocha.
Haya.
Mimi nilifanya interview na yeye akasema, lakini pia nainukuu, wewe ndugu yangu, ukiwaangalia ni kweli wanachokifanya wale majamaa, mwalimu hayupo mwenye mipango.
Wale mbele jana hawakuwa makini tu, lakini waliwakamata kila kipindi cha kwanza, waliwapiga pingu kila sehemu. Pale ndani walifanya wanavyo, ndio maana nikamtaja Najim, walikuwa wanagusa wale nani Nation Naftali.
Walikuwa wanapiga pasi wanaondoka tu, watoto wadogo wanatembea. Kwa hiyo nilikuwa naona hapa balaa linakuja kwa watani zetu. Nililiona ili mbele huku sio kuzuri, hawa hawatakagi hivi. Na ukizingatia sasa hivi kile kibakuli kwenye jezi hakuna, kile cha 5 6 7 kile hakuna. Kwa hiyo balaa litakuwa zito. Nimeliona kama wewe unathibitisha, umehojiana naye kasema hivyo, basi kila mtu sio kipofu, hata wao wenyewe wana ngogwe wanakaa wanaambiana, bwana pale kuna mtihani.
Wana ngogwe kina nani?
Na ule mtihani wana ngogwe, wana njano. Ngogwe si inakuwaga na rangi ya njano. Ngogwe, wana ngogwe wenyewe wanaambiana, bwana hii safari hii mbona kama tutaishia njiani. Na sasa hivi ukumbuke tuko kwenye kimataifa. Sasa kule wakitoka kule ndo wataondoka mbio mbio. Mbio mbio, yani watambalasa. Na wale unajua hawana nongwa wale. Wale bwana nongwa wananongwa sana. Kwa hiyo watakapoelekea naamini hakutakuwa kuzuri. Balaa litakuwa zito. Na sisi tunalisubiria balaa liwe zito ili tucheke.
Bwana, baada ya mchezo huu mnakwenda sasa kwenye mchezo wa kimataifa, lakini pia vile vile Simba itacheza pasini wa mashabiki. Pengine labda hili mnaona kama CAF wanawanyima ule uondo na ile rhythm ya mashabiki.
Unachokisema kinaweza kuwa sahihi kwa sababu tunajiuliza kosa tumekosea wapi. Hatujawahi kuona mimoto inawashwa ikafika hata kwenye kibendera cha kona. Hatujaona moto ukiwashwa kwenye uwanja wa Mkapa ukafika hata kwa viongozi au kwa mashabiki. Sisi wakati tumeenda kucheza Berkane tumekuona mimoto imewashwa na askari wanapigana na mashabiki mpaka golini kwa goalkeeper. Lakini hatukusikia wale wakifungiwa. Na mechi zote tunazocheza hapa, uwe na Al Ahly, uwe na nani, hata wanapocheza wenzetu, umeona masimu wetu, pia wale wapinzani wanawasha kokoto, wanavua mashati wanawasha, lakini kule si hatusikii na kwa huku kwetu tu. Hii tunajiuliza uliza kwa sababu kila mwana Simba leo naamini hata nyinyi mkijiuliza, mimi leo sijui mechi gani ilotusababisha kuwa hivyo. Hebu niwaulize, mechi gani ilotufanya sie tuzuiliwe kutocheza bila mashabiki? Maana ile adhabu nyingine ilishafanyika tukaridhika, tukajaa Mwembe Yanga. Wote wana Simba tukajaa, tukaijaza ule viwanja vya Mwembe Yanga pale, tukatizama pale. Kwa hiyo ile adhabu yetu ile iliisha. Sasa sijui adhabu gani, mimi sijui, labda nyie waandishi mniambie tulikosea wapi, ili mradi mimi kama kioo cha jamii kwa mashabiki wenzangu niwaambie tulikosea wapi, ili siku nyingine isikoseke. Wapi ilotusababisha sisi tusicheze bila mashabiki.
Mzaramo, kwa kumaliza tu hapa na nigongelee nyundo yangu hapa. Ongea lolote kwa mashabiki wa Simba ambao wako nyumbani, lakini pia vile vile wanatarajia kwenda kuiona Simba ikicheza vizuri mchezo wao wa marudiano dhidi ya Gaborone United.
Kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba ni mashabiki wa mfano. Haijawahi kutokea kwenye Tanzania hii mashabiki kuwa bora kama wa Simba. Hata kupata ile tuzo ya IFL ni tulikuwa sisi mashabiki tumefanya kweli. Nikwambia hivyo kwa sababu Simba misimu minne mfululizo hatujapata kombe. Lakini hebu iangalie Simba Day, mashabiki walivyoenda kuunga mkono klabu yetu. Utashangaa. Umeona? Lakini nina hakika kabisa kama hii mechi ya kimataifa ingechezwa na mashabiki hii mechi, basi ingekuwa zaidi ya Simba Day. Wana Simba sasa hivi wana moto na klabu yao. Kwa hiyo wanahitaji kuona klabu yao inaenda mbali na kila mtu ameridhika na usajili. Kwa hiyo tunapokwenda tunatarajia kupata makubwa. Kwa hiyo kama tunapata makubwa lazima tuonyeshe na sisi tunaichangia nini klabu yetu. Kwa hiyo lazima tuwe tunahakikisha kuifata kokote inapokwenda klabu yetu.
Niweke nukta hapo, nikushukuru sana.
Haya, asanteni sana.